Katika kipindi chako cha Afya Kwanza, mimi naitwa Sylvia Senkoro, mshauri wako wa lishe. Leo katika kitabu chetu cha mtindo wa maisha na magonjwa yasiyoambukiza tunaendelea kujifunza ni vitu gani ambavyo tunatakiwa kufahamu katika haya magonjwa yasiyoambukiza ili kutusaidia kuyaepuka, na kama tayari watu wanayo basi wajue ni katika hatua gani wanaweza wakadhibiti mapema kabla hajaleta madhara mwilini. Leo tutaenda kuona ni namna gani tunaweza tukagundua au ni utaratibu gani tunatakiwa tujiwekee ili kugundua haya magonjwa yasiyoambukiza. Watu wengi wamekuwa wakiishi na magonjwa yasiyoambukiza bila kufahamu, na wanakuja kufahamu wakati magonjwa haya yameshafika hatua mbaya na hawawezi tena kutibiwa. Lakini hiyo sio nzuri. Inatakiwa kila mtu awe na utaratibu wa kucheki afya yake mara kwa mara ili kuhakikisha anatambua uwepo wa magonjwa haya mapema na ikiwezekana basi kutibiwa kabisa. Mfano, magonjwa ya saratani yakiwahi kutambulika yanaweza yakadhibitiwa na kuondoka mwilini. Hivyo ni vizuri sana watu wakawa na utaratibu wa kufahamu afya zao na kujua hali yao ya magonjwa haya yasiyoambukiza kama wanayo, na kama wanayo basi wajue ni namna gani wanaweza kudhibiti mapema. Tunaona katika kitabu hichi chetu kinashauri mfano kwa ugonjwa wa kisukari, kila mwaka baada ya kutimiza miaka 45 basi mtu awe ana tabia ya kucheki ili gonjwa kwa hawa watu wazima. Lakini kwa wanawake kundi maalum sana sana ni wale wajawazito, na wanashauriwa katika kipindi cha pili cha ujauzito, yani ile miezi mitatu ya pili, ndio aweze kucheki na kufahamu kama ana ugonjwa wa kisukari. Kitu kingine ni ugonjwa wa shinikizo la damu. Kitabu chetu kinashauri kwamba kila mwaka baada ya kutimiza miaka 40 basi mtu awe anacheki hii shinikizo la damu. Lakini pia kila unapohudhuria kituo cha kutoa huduma za afya ni muhimu ukacheki shinikizo la damu. Hivyo basi tunaona shinikizo la damu ni kitu ambacho unaweza ukacheki mara kwa mara. Lakini pia kwa wanawake, katika kila hudhurio la kliniki anashauriwa kucheki shinikizo la damu. Lakini pia mafuta kwenye damu. Mafuta kwenye damu kila miaka 5 baada ya kutimiza miaka 40 angalau mtu apime aone ana mafuta kiasi gani kwenye damu. Na mfano macho, kwenye ugonjwa ambao unaweza ukatokea kwenye macho, watoto wanashauriwa kila mwaka hadi anapotimiza miaka 15 awe ana tabia ya kucheki na kuona hali yake ikoje. Lakini watu wazima wanashauriwa kila mwaka baada ya umri wa miaka 40 waweze kucheki. Lakini pia kila unapohitaji leseni ya udereva, tunafahamu ili uweze kuendesha gari vizuri ni lazima macho yako yawe salama. Kwa hiyo utajuaje? Ni lazima uweze ukacheki afya yako ili kufahamu. Ugonjwa mwingine ni saratani ya matiti. Kwenye saratani ya matiti inashauriwa kujichunguza mwenyewe matiti kila mwezi baada ya miaka 18. Lakini pia unaweza ukachunguzwa na mhudumu wa afya kila mwaka baada ya miaka 40. Kwa kadri umri unavyozidi kupanda juu ndivyo unavyotakiwa kuwa na utaratibu wa kucheki afya yako mara kwa mara, angalau kila mwaka tulivyoona. Lakini pia kuna saratani ya shingo ya kizazi. Hii unashauriwa mara moja kila mwaka, kila miaka 2 kuanzia umri wa miaka 20 mpaka 30. Kwa hiyo mara moja kila ndani ya miaka 2 uwe unacheki saratani ya shingo ya kizazi. Lakini mara moja kila mwaka baada ya kutimiza miaka 40. Kwa hiyo kama nilivyosema huko nyuma, kila umri unavyoongezeka ndivyo unahitajika kucheki afya yako mara kwa mara. Lakini ugonjwa wa selimundu, kwa mikoa yenye wagonjwa wengi, watoto wakati wa kuanza na kumaliza primary wanatakiwa wachekiwe, lakini watu wazima mwaka wa mwisho wa sekondari. Nafikiri mtu anapomaliza sekondari miaka 18, 20 ni muhimu pia kucheki hiyo selimundu. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya ushauri ambao kitabu chetu hichi cha mtindo bora wa maisha na magonjwa yasiyoambukiza unashauri katika kuangalia haya magonjwa yasiyoambukiza mara kwa mara ili kuweza kuyadhibiti mapema. Basi mpaka kipindi kijacho tutaenda kuona dalili za magonjwa yasiyoambukiza ambazo zitakusaidia wewe kujua ni kitu gani ambacho ukikiona kwenye mwili wako, mabadiliko utakayoona kwenye mwili wako ya kusaidia kutambua mapema ili kudhibiti mapema. Asante sana, mpaka kipindi kijacho. Mimi ni Sylvia Senkoro. Karibu sana.